Tunashukuru kwa kuitikia wito wetu wa kufika ofisi zetu za TAKUKURU mkoa kwa jambo la msingi na la muhimu ambalo litazungumzwa muda mfupi utakaofuatia. Mbele yenu ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, Brigedia General John Mbungo, ambaye muda mchache atazungumza nanyi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Mkurugenzi mkuu, karibu.
Karibu, subiri kwanza.
Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote nianze kwanza kuwashukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu kuja makao makuu ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ya mkoa hapa Arusha. Leo ninalo jambo moja la muhimu ambalo ningependa tuweze kuwashirikisha, lakini pia muweze kujua mambo mbalimbali ambayo yanafanywa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Leo tutaongelea swala la kushikiliwa kwa watuhumiwa 7 wa ukiukwaji wa sheria na kanuni za madini na vito. Ndugu waandishi wa habari, serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imefanya kazi kubwa na ya kutukuka katika kulinda, kuokoa rasilimali asilia za nchi zikiwemo Tanzanite na nyinginezo. Vile vile imefanya kazi kubwa katika kulinda rasilimali zitokanazo na hifadhi ya misitu na wanyama asilia. Ushahidi wa maelezo yangu ya utangulizi unathibitishwa na hatua mbalimbali zilizofanywa na serikali. Kwa mfano, kwenye sekta ya madini kumefanyika urekebishwaji mkubwa wa sheria za madini ambazo sasa zinatoa ulinzi mkubwa dhidi ya kuibiwa madini yetu na wawekezaji wasio waaminifu, lakini pia na baadhi ya wananchi wasio wazalendo. Mambo mengine yaliyofanyika ni pamoja na yafuatayo: ujenzi wa ukuta mrefu Afrika Mashariki na Kati maarufu kama ukuta wa Mererani unaodhibiti utoroshwaji wa vito na vya Tanzanite vinavyopatikana Tanzania pekee na si kwingineko duniani. Lakini pia uanzishwaji wa masoko ya madini na vito nchi nzima na hasa katika zile sehemu ambako madini na vito vinapatikana. Juhudi kubwa hii iliyofanywa na serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Daktari John Pombe Joseph Magufuli ni jitihada za kufanya nchi yetu kuwa haibiwi tena na haiwi shamba la bibi kama ilivyokuwa huko nyuma miaka 5 kabla ya awamu hii kuingia. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka pia kuwa kabla ya serikali inayoongozwa na Daktari John Pombe Joseph Magufuli, vito vyetu vya thamani kama vile Tanzanite ambavyo vinapatikana Tanzania pekee na katika mkoa huu wa Arusha vilikuwa vikiibiwa kwa kiasi kikubwa na kutoroshwa nchi zingine. Kwa mujibu wa mtandao maarufu duniani uitwao www.gemfieldsgroup.com na jarida maarufu liitwalo Tanzanite Investment Gemstone la nchini Uingereza, ni vyanzo vinavyotoa ripoti kuwa nchi ya India ndiyo ilikuwa muuzaji mkubwa duniani wa Tanzanite kwa asilimia 56, ikifuatiwa na nchi ya jirani ya Kenya kwa asilimia 36, ikifuatiwa na nchi jirani ya Rwanda kwa asilimia 6, na Tanzania ambako ndiyo nchi pekee duniani yenye vito hivyo ikifuatia kwa asilimia 2 tu. Huu ulikuwa ni wizi mkubwa uliofanywa na watoroshaji wakiwemo wawekezaji wasio waaminifu pamoja na wafanyabiashara wa vito hivyo wasio waaminifu. Ndugu waandishi wa habari, wizi huu na utoroshaji wa mali asilia umekuwa ni historia sasa baada ya serikali ya awamu ya 5 kuingia madarakani, ambayo imefanya kazi kubwa ya kulinda na kudhibiti wizi na utoroshaji wa madini na vito vyetu baada ya hatua kuchukuliwa kama nilivyoeleza hapo awali. Naomba nitumie fursa hii pia kukanusha kwa dhati kabisa taarifa zinazoenezwa na baadhi ya watu kuwa serikali haijafanya lolote katika kulinda rasilimali za nchi. Huu ni uongo na uzandiki mkubwa unaofaa kupuuzwa, kwani una lengo ovu la kupanda mbegu ya chuki Miongoni mwa wananchi na serikali yao. Ndugu waandishi wa habari, imebidi kuweka historia hii sawa kwa yale ninayokwenda kuwaelezeni hivi punde, ikiwa ni sehemu tu ya jitihada kubwa inayofanywa na serikali yetu katika kudhibiti wizi na utoroshwaji wa maliasili zetu za vito vya thamani pamoja na madini. Ndugu waandishi wa habari, katika ofisi yetu ya mkoa wa Arusha tunawashikilia watu 7 wakiwemo wafanyabiashara wawili maarufu jijini Arusha kwa tuhuma za kufanya biashara ya vito vya Tanzanite na vito vingine vyenye thamani kubwa kwa njia ya magendo, utoroshwaji nje ya nchi na ukwepaji wa kodi bila kuzingatia sheria, kanuni, taratibu pamoja na miongozo iliyopo inayohusu biashara ya vito na madini nchini. Watu wanaoshikiliwa ni pamoja na wafuatao. Moja ni Bwana Joel Saitoti Mollel, meneja mkuu wa migodi na mwanahisa katika kampuni ya Gem and Rock Ventures ya jijini Arusha. Wa pili ni Karen Saitoti Mollel, mfanyabiashara jijini Arusha ambaye pia ni mke wa Bwana Joel Saitoti Mollel. Watatu ni Bwana David Saimulie Railumbe, wakili wa kampuni ya Gem and Rock Ventures Limited kutoka kampuni ya uwakili ya Northern Law Chambers Advocates and Legal Consultants ya jijini Arusha. Wanne ni Bwana Rakesh Kumar Gokor, mfanyabiashara wa madini na mmiliki wa kampuni ya Color Clarity ya jijini Arusha. Watano ni Bwana George Paul Kivuyo Leko, mchimbaji na mfanyabiashara wa madini na mshirika wa biashara wa Joel Saitoti Mollel wa jijini Arusha. Wa sita ni Bwana Naiman Emmanuel Mollel, mchimbaji wa madini ya Tanzanite katika mgodi ulioko Mererani unaomilikiwa na kampuni ya Gems and Rock Ventures ya jijini Arusha, pamoja na Bwana Ezekiel Amon Laizer, mchimbaji na mfanyabiashara wa madini na mshirika wa kibiashara wa Bwana Joel Saitoti Mollel wa jijini Arusha. Ndugu waandishi wa habari, uchunguzi wa awali wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa umebaini kuwa wafanyabiashara hao maarufu wa jijini Arusha, Bwana Joel Saitoti Mollel na Bwana Rakesh Kumar Gokor, kwa kushirikiana na wenzao hao watano, wanatuhumiwa kufanya uchimbaji, ununuzi na usafirishaji haramu wa madini ya Tanzanite kutoka katika migodi ya madini hayo yaliyoko huko Mererani Simanjiro mkoani Manyara bila kufuata sheria, kanuni na taratibu. Ndugu waandishi wa habari, tuhuma zilizochunguzwa na zinazoendelea kuchunguzwa ni kama ifuatavyo. Watuhumiwa wote wamekuwa wakitumia rushwa kuwashawishi baadhi ya watendaji wa serikali ili kufanikisha azma yao ya kupunguza thamani ya madini husika, hivyo kuikosesha serikali mapato. Pili, madini husika yamekuwa yakipewa thamani ndogo katika soko la madini jijini Arusha, tofauti na uhalisia wa thamani ya madini husika. Tatu, aidha madini hayo ambayo yamekuwa yakipatikana bila kufuata sheria, kanuni na taratibu, yamekuwa yakiuzwa nje ya nchi kinyume na utaratibu na hivyo kuendelea kuikosesha serikali mapato stahiki. Tano, ukwepaji kodi, kuto kulipa mapato halali ya serikali kumewawezesha wafanyabiashara hao na wabia wao kutumia fedha hizo na kujijengea ukwasi mkubwa uliowawezesha kununua majengo ya kifahari na magari ya kifahari na kuanzisha biashara mbalimbali jijini Arusha pamoja na maeneo mengine nchini. Ukwasi huo ambao uchunguzi unaendelea kuubaini na ambao unatuhumiwa kupatikana kwa njia zisizo halali unakadiriwa kufikia shilingi za Kitanzania bilioni 7.2. Ndugu waandishi wa habari, hadi sasa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imebaini mali kadhaa zinazomilikiwa na watuhumiwa ambazo tunaendelea kuzifanyia uchunguzi kama ifuatavyo. Moja, mtuhumiwa Joel Saitoti Mollel ana mali na biashara katika maeneo mbalimbali ya hapa jijini Arusha zenye thamani ya shilingi bilioni 4.7. Mtuhumiwa mwingine ni Karen Saitoti Mollel, yeye anamiliki nyumba na magari vyote vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 610. Kampuni tatu, kampuni ya Azo Africa Limited Inayomilikiwa na Joel na Karen Mollel inatuhumiwa kumiliki mgodi, magari na mali nyingine zenye thamani ya shilingi milioni 177.5. Kwa takwimu hizi, jumla ya mali zinazomilikiwa na Saitoti na ni zenye jumla ya thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 5.5. 4, mtuhumiwa Naiman Mollel Emmanuel Mollel anamiliki nyumba na magari vyenye thamani ya shilingi milioni 574. Mtuhumiwa wa tano Rakesh Kumar Goko anamiliki magari, fedha taslimu pamoja na madini vyote vyenye thamani ya shilingi 895 milioni. Wa sita ni mtuhumiwa George Paul Kivuyo maarufu kama Leko anamiliki nyumba na magari vyote vyenye thamani ya shilingi milioni 227. Hivyo, kutokana na mchanganuo huo, jumla ya mali za watuhumiwa zinazochunguzwa ni zaidi ya shilingi bilioni 7.2. Ndugu waandishi wa habari, watuhumiwa hawa wote wanachunguzwa na tayari uchunguzi wake unaelekea vizuri. Wote hawa kwa kushirikiana na ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali watapelekwa kwenye vyombo vya sheria na endapo watatiwa hatiani, adhabu stahiki zitachukuliwa ikiwa ni pamoja na utaifishwaji wa mali zao zilizotokana na ufanyaji wa biashara za madini na vito kwa njia zilizo kinyume na sheria. Ndugu waandishi wa habari, taarifa hii ipeleke ujumbe kwa wafanyabiashara wengine wote wa madini na vito nchini kwamba serikali ya awamu ya tano iko macho sana na haitakuwa na simile au huruma kwa yeyote atakayekiuka sheria na kanuni za kufanya biashara ya madini hapa nchini kiasi kwamba serikali isipate pato lake lililo halali la kodi. Ndugu waandishi wa habari, tunaendelea kuwashukuru sana wananchi na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakishirikiana na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa katika kutoa taarifa na kufanikisha jukumu hili la kuongoza mapambano dhidi ya rushwa katika taifa letu. Tunawasihi wananchi waendelee kuiunga mkono Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa huku tukizingatia kauli mbiu yetu ya mwaka huu isemayo kupambana na rushwa ni jukumu langu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Niwakaribishe tena makao makuu ya mkoa ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa hapa.
Mkuu wa Taasisi ya Mafunzo ya Afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.